Niongea na wewe. Hilo pembe alipeleka wapi?
Unapeleka wapi? Wewe unanijua mimi? Unajua vizuri wewe.
Wewe mimi sikujui.
Kwa hiyo mimi ni mjinga mpaka nije kuchukua hiki kitu bila kuagizwa. Hiki kwa taarifa yako kaniagiza Tonga sasa. Sijui unasemaje? Kwanza mimi sikujui. Hizo ni shobo tu.
Amekuagiza Tonga, si ndio?
Eh.
Sawa.
Eh.
Ila mimi nimeshakuona.
Sasa kama umeniona mimi sijakuona au?
Sawa. Umeshasema mimi sihusiki, sawa.
Sasa unahusika nini?
Haya, hamna shida.
Tulia baba, utakuja ukatwe vitu vingine vya kufuatilia. Kwambia sasa. Na ninakupanga upangike kweli na uelewe.
Haya, hamna shida.
Unapeleka wapi? Alafu mjomba. Wewe mjomba ni mnafiki. Eh? Inawezekanaje? Ili inakuhusu nini? Kwa hiyo wewe umetumwa na wajinga wenzako wale uje uchukue hiki, si ndio? Sasa nikwambia hivi, umekwama. Umekwama.
Eti kaone. Hivi wewe mjomba siku hizi unaruka akili eh? Yaani mtu unaniagiza, nimegundua kale ka ugonjwa bado kamo. Yaani umeniagiza nije nikichukue hiki kitu nikahifadhi sehemu nzuri. Alafu usichokijua wewe ndugu zako hawakupendi. Baada ya kulitambua hilo mimi sasa uliponiambia kwamba nije nichukue hili, najua wewe una mambo mengi yanakuchanganya, pengine unajisahaulisha. Aidha yamekupanda kichwani mawazo mengi unasahau. Nimechukua hili nikalihifadhi sehemu salama, alafu leo hii unaniwakia tu. Hauna taibu, mimi ni mjomba wako ujue. Hata kama nikiwa mfupi kiasi gani, mimi bado ni mjomba wako. Kuwe na heshima hata kidogo. Alafu wewe usiunaingilia mambo yasiyokuhusu. Wala shut up the couple mondo putu. Ijapo kifo cha Nankogo miti yote uteleza, Maria na Yesu we. Ala,
Mjomba, nimekuja kugundua sina mtu wa kunisaidia. Na nisitegemee mtu.
Karaba kanako.
Naomba uondoke.
Wahihiwe?
Nakuomba uondoke.
Umehihigwa?
Mjomba, naomba uondoke.
Mjomba.
Acha unafiki wewe, na wewe usinichanganye.
Umeshasema uende. Nenda.
Tena nikwambie kwa taarifa yako nitaacha kukusaidia kama ni hali hii.
Mimi na wajomba gani hawa? Mjomba haeleweki.
Umepata?
Mama, mama, mtaniponza.
Kivipi tena?
Mtaniponza. Iko hivi. Nimefanikiwa kufika pale. Nikafika vizuri kabisa, kila kitu nikaweka sawa. Sijui unanielewa?
Nakusikia.
Nikaingia ndani sasa. Ule mzigo nikaupata. Ukawa mikononi mwangu. Natoka tu nje kuna kadogo fulani kafupi kafupi hivi kakanitokea. Kanakopenda kuvaa kofia kanashusha hivi kama Philipos. Maana oh, huu mzigo unapeleka wapi? Sio nini nini? Nikakadanganya. Bana, huu mzigo kanituma Tonga. Akasema ila kaka kama vile akajaniamini na mimi kakaza humo humo. Baadaye nataka kuondoka tu mara Tonga huyo. Hey, Yesu na Maria, kifo cha miti nyani wote uteleza. Nikasema mara nini na nini, ikabidi sasa nijisimamie uongo na kweli, lakini huku nyai inanitoka pa pa pa. Yaani nakwambia hapa nipo sina hamu, mtaniponza.
Mimi nimekutuma wewe na kuamini kama kijana yani ambaye na uhakika naye. Unasema umeshindwa kazi. Yule mlinzi wa pale, yule mwenye kofia na yule ana baba ukusababisha ukashindwa kuleta huo mzigo wewe. Au ndio waweza tu kula mihogo tu. Toka nenda.
Mama, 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 unaongea tu hayajakukuta wewe. Haujui tu. Hivi ungelikuwa wewe Nadhani sasa hivi singekuwepo tena.
Yaani yule kijana kenye mbavu mbili kala hivyo anakufanya wewe kifua chako hicho unashindwa kusukuma hata kaanguka huko kapituka nje mzigo.
Kakichukia kale kajamaa hapa panakauka. Kakikuweka kichwa mama unakufa hapo hapo nakwambia.
Unakufa kama sio wa wangapi?
Kanaweza kaanzia kwangu.
Wewe tu ulikuwa unaweza kutafuna mihogo. Kijana mzima, kwa hiyo inakuwaje sasa?
Mama, kiukweli nitajaribu kwa mara nyingine, ila kwa leo ni basi tu nimekahurumia kwa vile kulikuwepo na ushahidi, lakini kakali.
Pisha niondokee. Toka hapo niondokee.
Mama naenda ila kama kini.
Lakini wewe kwa mihogo tu unasema fanya kazi ndio kutuma. Nenda
Wewe unasema tu haujui kilichonikuta. Na ningakaua sema walikuwepo wawili tu na kale kajinga.
Dada, yaani hapa lazima tuwakomesha hawa watu hawa. Yaani hapa mali lazima zibaki kuwa za kwetu. Hapa cha kufanya inabidi uweke dawa haraka haraka tena.
Unadhani basi nitafanya mchezo?
Fanya haraka haraka haraka.
Msalaba.